Saa hizi mtoto yuko darasa la sita, la saba, mtoto yuko form 1, form 2, unaanza kumfundisha kuweka makucha marefu namna hii. My friend, you need to put some grounds. Kitoto kiko form 1, unaanza kukiwekea kope. What are you trying to do to that kid? What are you exposing to that child? Have limits. Kuna vitu havimuhusu. Have limits. Kuna mahali unaishia, my friend. Hata anapoenda kusuka, you should, wewe ndo uchague. Anasuka hii. Nione mkoloni hivyo hivyo. Especially mliozaa watoto wa kike, please. Wengi mnaharibu watoto. Na mnisikize hapa, especially single mothers. You are destroying children. Babake hayupo, inabidi nimpe kile anachotaka. No, be a parent. Yaani kwa ujumla watoto wetu wote they need care. Some of you mmevurugikiwa hapo katikati hapo kwa sababu they let you loose. Sasa jiulize swali, mwanao anaweza kupitia pain uliyopitia wewe? Sasa hizi wewe ndio Mungu anakuganga ganga angalau mara unapona mara vinatoneseka, mara unapona mara vinatoneseka. The question is, jiulize, mwanao anaweza kupitia hiyo torture uliyopitia wewe kwenye kizazi hiki? There is a age ya mtoto ambayo you need just to be a parent, not a friend. Not a friend.
Yes.
Subiri akikua, akishafika umri unaofanania na wakwako ulionao saa hizi uliomzaa, ndio hapo anaweza kuwa rafiki yako. Saa hizi wewe ni mama yake, wewe ni baba yake, anatakiwa ajue no ya mama inakaje. Wanasoma international school, wanasoma English medium, wanaangalia Paw Patrol, wanaangalia cartoon, which is very good, but they should learn to wash their pants. They should learn to cook. They should learn to wash their bodies themselves. They should learn kudeki ndani.
Yes.
At the same time, they should go to KFC, Pizza Hut, and Jumping Castle. But they should also learn to brush their own shoes.
Yes.
Teach your boys to iron their own clothes. Always remind your son that he is a man. And a man is not weak.
Yes.
A man is strong. A man don't just cry like that. Achaneni na haya mambo ya yani, usimnyime mtoto uhuru wa kulia wewe.